Alichokifanya Fido Vato siku ile pale, alikuja na hiyo verse as a surprise. Mimi nimemwambia, "Mwanangu, vipi, 16 ziko tayari?" Akasema ziko tayari. Fresh akaingia studio hapo Grandmasters. Siko tayari kwa tumeshaweka mavesi yetu, Black Spear ameshaweka, Max kaweka na mimi nishaweka.
Oh, kwa hiyo alikuja akasikilizishwa like yo, hii ndo kazi bado ya kwako.
Yaani kila mtu alishaandika verse yake huko alipokuwepo.
Yeah.
Mimi nimeandika ya kwangu tayari, Black nikamwambia akaandika.
Yeye alikuta vocals zimeshaingizwa studio.
Yeah, vocal zilikuwa zimeshawekwa na ndo siku hiyo na sisi kwa tunaweka vocal. Mimi nimeweka na Black Spears ameweka na Max alikuwa amenitumia, kwa nikamwambia Fido aje kuweka verse yake. Mara mzee nashangaa verse imeisha, akamchana Davani mwanzo mwisho. Mimi ndo nilichokisikia kwa sababu kuna mambo ambayo yalikuwa personal kidogo.
Mule ndani sio Davani peke yake, wako akina Maga, back in the days Charlie mtoto bibi pia mule ndani.
Hiyo kitu nimekuja juzi kuna ngoma inaitwa Sema Suu remix, ya Sema Suu sijui DC.
Yeah, Sema Suu DC ya Sema Suu ya kwako.
Sasa hiyo ilitoka, mimi nikatumiwa asubuhi link na John B.
Yeah.
Hata na Nigasi mwenyewe alinitumia. Nikasikiliza, actually sio Nigasi, alinitumia Rikivato.
Yeah. Yeah, Ricky ndo alishirikisha.
Ndio alinitumia. Nikasikiliza, nikaona mbona Rikivato ameimba fresh na Nigasi pia ameimba poa fresh. Hiyo Sema Suu DC tu ni kwamba tu wameamua labda kuweka kwenye cover ngoma ipate coverage.
Okay.
Hawajadisi hiyo Sema Suu wala nini. Na afu nikamwambia wewe Ricky fresh mwanangu, umeimba poa, mzuka.
Yeah.
Sasa baadaye kwenye kundi moja la WhatsApp unaona Nigasi analalamika, afu mwanangu mbona tumechanwa kule. Sasa ndo mimi nikaenda kurudi kusikiliza verse ya Fido vizuri, nikaona okay, kumbe mwana alichana wana.
Yeah.
Wale pale. Kwa sasa anyway, sio kitu ya kucheka sana. Kidogo ni kitu
Wewe ulikuja kurealize hivyo baada ya ngoma kwa tayari imeshatoka na nini?
nijua ni kwamba ni Davani tu ndo alikuwa amechanwa.
Yeah.
That's what I knew. Ila kumbe kwa kuna mambo mengi yameendelea. Ila sasa kwa sababu mimi siko relate sana na hivyo vitu, sikutaka kujihusisha navyo sana. Na baada pia kusikiliza ile verse mwanzo mpaka mwisho na tukarekodi na maclip yale na kila kitu pale, Davani pia aliona. Akanicheki kwenye simu, oye inakuaje? Nikamwambia mwanangu, Fido amekuchana bana mwanzo mpaka mwisho. Na Fido mwenyewe anaweka verse, anaambia mwanangu, najua Davani ni mwanao. Baada ya kuweka verse, anambia sasa itakuwaje, lakini huyu ni mwanao.
Mwanao, I know. Yeah.
Nikamwambia sasa hiyo mambo ni mambo yenu. Isije tu ikawa ibakie kuwa lyrical, isije ikawa physical. Yeah, hiyo ni mambo yenu nyinyi wawili, mimi sijui imeanzaje. Unajua leo sijui mambo ya Fido na Davani imeanzaje. Yani I don't know imeanzaje. Ba ningependa hata nikamuona Davani personally na Fido personally kwamba okay sasa okay niambieni ukweli kwamba imeanzaje kwa sababu mimi sielewi. Ila hiyo ngoma yangu imetumika kama leverage ya kuweka kuni kwenye hiyo bifu yao. Hasa kwa namna moja au nyingine, kurudi kwenye swali lako, najisikiaje kitu kama hicho kutokea? Mimi hapa sijisikii kwamba ni poa kwamba mtu akaanza kuichukulia kitu ikawa ni personal, awe Davani ama ni Fido. Na natumai kwamba both of them, wote wawili hao wataichukulia kitu ibakie kuwa lyrical na isiende kuwa personal wala physical, kwa sababu this is all rap is all about. Lyrics ndio sisi hapa tunachukua mistari tunaigeuza inakuwa picha alafu inakuwa mchongo. Isiwe personal, isiwe lyrical, watu wakaanza kukunjana mashati kwa sababu wote hapa hao wote ni wana. Davani ni mwana, Fido na yeye siku hizi ni mwana sana.
Yeah, mi wote hao ni wanangu and I can't pick side, ila napenda competition kama watakuwa wanashindana kwenye bars na nini na vitu vingine, ila sio kutafutana physical.
Yo, no, let's not get any personal about this. Let's not get physical. Let's do lyrics. Unajua ile pale. Kwa sababu that's all music is all about. Watu wanapenda hiyo vitu vile vile, unajua kwamba muziki unakuwa unachangamka na vitu kama hivyo, ila mistari mtubakie zaidi, mistari ikawa ni lyrics zaidi, kwamba unamtwist mtu kimistari zaidi, tusiende kwenye masuala ya kutafutana mtaani, kutaka kumteka chalio wa watu, unajua ile pale, au kuanza tena kumtukania tena zaidi mambo ya kifamilia yake. Kwa hiyo nadhani tuiache kwanza ibaki kimistari.
Noma sana. Kuna line moja ya Marehemu Godzilla anakuambia if you wanna beef it's me and you. Ni mimi na wewe tu. Okay, labda kwa kumalizia, mi nibaki hapo hapo kwenye Sema Suu ndo ningependa tumalizie napo. Sijui utafeel vipi, lakini I need to ask this now.